Ukiweza kuyajibu yote vikisawasawa unapata zawadi.
Haya. Kwa hiyo jamani,
In short, wewe ndio coach, umechagua player.
Naweza muuliza ya ligi ya Kenya?
Ameingia game sasa. Feel free, bora ni
ni kabumbu.
Asante.
futa.
Ni kabumbu, haina shida.
Any.
Hajapokea bado. Ama ameingia.
Bora pia usiulize maswali za Shabana pekee.
Lazima iulizwe.
Sio zote Shabana pekee.
Shabana.
So ambia
Na huyu naye vipi?
Anakunywa chai, ngoja bana. Unajua sisi tukikupigia
Asipopokea tutakwenda kwa mwingine, lakini nafasi tumempa.
Yes.
Asiseme hatukumpatia nafasi ya kushinda hela. Hapa unashinda pesa, unashinda zawadi. Shataboy ako na zawadi, niko na zawadi, Arocho ako na zawadi.
Ametubwaga.
Hajashika tenje.
Segment ya Call a Friend, chukua simu penye huko.
Maybe anakaribisha Google karibu.
Haya, tuende kwa mwingine.
Ama ana watch nini yule?
Ndio.
Wacha nisome arafa kadhaa hapa kwenye Facebook hapa. Kuna Ravin Kibet anasema huyu ni fan wa Arsenal kutoka Mount Elgon, tunabeba Champions League.
Muo fire. Big up on yourself. Sasa wewe unajua ball. Amesema ni Waravin.
Anwar Ravin kutoka Mount Elgon huko.
Muo fire, big up on yourself.
Sasa cha kushangaza bwana alikuwa ameambiwa atapigiwa simu lakini hajapokea.
Ana watch game ya Newcastle mzee.
Sijui mbona mashabiki wa nini huwa hivi. Ni timu gani itakuwa? Shabiki mbona Arsenal huwa hivi mashabiki?
Manchester tu. Sisi tuko ever ready, big and ready.
Ya Joakim Nyaega anasema Arsenal mbona mnalia? Hamuwezi cheza rugby in the name of football.
Haya, huyu amepokea.
Halo.
That's a Chelsea fan.
Tunafurahi sana. Hii ni Radio 47 na TV47, show ni 90 plus.
Halo. Halo.
Hujambo? Hujambo?
Halo.
Nani mwenzetu uko wapi?
Victor Bitinyu Atwoli Mwenyewe.
Tumepewa namba na mzee Lucky. Habari za jioni bwana.
Popoa.
Unafanya nini sasa hivi bwana?
Halo.
Uko wapi unatusikiza?
Nawasikia.
Ni Call a Friend ambapo tutakuwa tunakuuliza maswali, ukijibu maswali sawa basi unaweza kujipatia pesa, cash money.
Sio yeye.
Asante.
Yule alotupa namba yake.
Yes.
Hizi anashinda kwa niaba
ya mwenzake.
Sio yeye.
Timu inashinda.
Wewe sasa ule mtazungumza ni broad based. Wewe utazungumza naye.
Mwenye
Na wewe
Nusu mkate hii.
amekunominate.
tumepewa na mzee Lucky nambari yako ya simu.
Asante.
Sasa
Itu tululu.
ukishinda wewe, huyo mjomba Zefania ndiye atapokea zawadi na mtagawana huko mbele, sawa?
Sawa.
Haya jamani wenzangu, tupo wanne, kila mmoja amrushie swali moja moja alafu tumpigie mwingine. Tuanze na papa.
Naam, mimi nitakuuliza swali.
Mwanzo atueleze ni shabiki wa timu gani eh?
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Uijui timu ambayo iko na vikombe mingi kuliko Arsenal, Champions League.
Ati timu ambayo
Iko na Champions League mbili kuliko Arsenal, iko na Thermos.
Hey.
Sasa ndugu yangu Arsenal imetoka wapi kwa hii
bro,
Huyu jamaa ako personal.
maswali?
tumekuuliza tu wewe ni shabiki wa timu gani? Manake ukianza hivi kuna mwalimu wa Arsenal ana swali lako na atakuumiza.
In fact tumefanya nikacheki swali.
Blues.
Oh, Chelsea eh?
Oh, wewe ni the Blues. Haya, wacha nikuulize swali ya ligi kuu ya Kenya. Timu ya Shabana walicheza weekend hii kule Gusii. Matokeo ilikuwa ni mabao ngapi na walicheza dhidi ya timu gani?
Shabana waliua mtu 3-1.
Walifunga nani?
Ilikuwa
Mambo ya kugoogle wachana nayo. Walicheza dhidi ya nani?
Kama eh?
KCB. ACB.
Sawa, asante.
Okay.
Twende kwa Kwalanda.
Haya, swali yangu ni rahisi sana mzee. Kuwa tayari, ready, 1 2 3 go. Napoli, kocha wa Napoli ni nani mzee?
Kuje
Timu inayoshiriki kwenye Serie.
Antonio Conte.
Sema vizuri bwana, wacha kusema ukiteleza.
Antonio Conte.
Hai basi sawa basi.
Hawa watu wa Chelsea walionana.
Haya basi.
Shata boy.
Since umeingilia Arsenal, huyu coach wa Chelsea currently wako na yeye, before kuja Chelsea alikuwa timu gani?
Ikuje.
Current coach wa Chelsea, Maresca. Before kuja Chelsea alikuwa timu gani?
Alikuwa assistant coach wa Pep Guardiola, akaenda Leicester akakuja Chelsea.
Shata amenyoa dread. Sasa tumalize swali la mwisho. Umesema wewe ni shabiki wa Chelsea eh?
Kabisa.
Mwisho Chelsea wakibeba Champions League. Karibia anakuambia karibia. Mwisho Chelsea wakibeba Champions League ni mwaka upi na kocha alikuwa nani?
Ilikuwa 2021.
Nani alikuwa kocha?
Thomas Tuchel.
Thomas Tuchel. Kwa hiyo swali limemtatiza ni la alijua matokeo lakini hakujua walicheza na nani.
La Rocho. Pinzani.
Kwa hiyo amepata 3 juu ya 4.
Kwa nne.
3.5. Hiyo alipata nusu hiyo ya Rocho.
Labda ni
3.5 over 4.
ilikuwa ni swali moja, ukikosa umekosa pamoja.
Ukikosa umekosa. Lakini shuleni tulikuwa tunapewa half a mark.
Don't be a sadist. Yes, 3.5 over 4.
Ni nyinyi ndio mlimpa swali ama mimi?
Sisi ndio tuna mark, sisi ndio majaji, sisi ndio appeal.
Lakini majaji ni sisi. Majaji ni sisi.
Swali langu ilikuwa hivi.
Yes.
Shabana walicheza dhidi ya timu gani kule Gusii? Walicheza na matokeo yalikuwa 3-1 na walicheza dhidi ya Bandari.
Ndio. Lakini Arocho, kuna baadhi ya maswali shuleni ulikuwa unaambiwa this question has got 10 marks,
Oh.
Yes.
4 marks, 2. So you, as an examiner you failed, Arocho, as an examiner.
Sio yangu.
Yes, you did.
Hii sio yangu. Hii swali yangu.
Shata Boy inafaa jue. Shata Boy.
Yeah.
Unajua kesho kuna Kylian Mbappe kweli?
Ninajua vizuri sana.
Naona ni kwa nini Arocho amekunyima hiyo nusu alama.
Najua ushatumwa nyumbani.
Na kutetea hata umepata 3 sasa sio 3.5.
Haya, asante. Zuia hapo hapo tuwasikilize wengine.
Sawa.
Jamaa juaji kweli.
Jamaa mbishi kweli.
Wewe hata anajaribu kumtetea apate ile half mark.
Bana najaribu kumtetea tena bado ananilima.
Manake kuna majina Shata Boy hataki kuambiwa.
Yes.
Vinicius, Mbappe.
Na Rodrigo.
Haya, namtafuta mwingine.
Hebu tutafute mwingine. Call a friend.
Yes.